Kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi. Sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Tena achana na mimi kabisa.
Sasa kama unipendi, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu wewe? Eh? Si ungeniambia tokea mapema basi mimi angalau hata ningejua nafanyaje. Yaani leo hii unakuja unaumiza moyo wangu kiasi hiki. Farishna, siwezi kukubali. Siwezi kukubali ukuache hivi hivi.
Sister.
Acha mieyusho. Ujue ni mtu mzima sasa hivi.
Mtu kipande yuko wapi? Kwa gale futiboli sister.
Baba, ombi lako nimelitekeleza baba.
Rebecca.
Tena kwa umahiri mkubwa sana. Lakini baba, na mimi nina ombi langu. Kama wewe ulivyonipa ombi, na mimi nikawa upande wako. Nami nikikupa ombi langu, naomba uwe upande wangu.
Mwanangu, usiwe na shida, omba, omba ombi lolote lile mwanangu nitakutekelezea. Mimi ndio baba, baba wa mababa, mimi faza. Usiwe na shida mwanangu. Kwa kuwa umenifanyia kazi yangu vizuri ambayo nilikuomba, basi wewe omba ombi lako nitakutekelezea mwanangu.
Sawa baba. Ombi langu mimi ni moja tu. Naomba kifo changu kitokane na njaa.
Eh?
Yaani kisababishwe na kutokula chakula.
Kifo chako kisababishwa na kutokula?
Ndiyo baba.
Kwa sababu zipi?
Baba, hakuna haja ya maswali. Mbona wewe ulivyonipa ombi lako sikukuuliza maswali baba. Zaidi nilikuwa upande wako na nikatekeleza. Na mimi naomba uwe upande wangu na utekeleze.
Sister, hiki anachokiongea mwanao yupo sahihi huyu?
Sikubaliani na hilo.
Kwa nini usikubaliane shangazi? Mbona baba alivyonipa ombi lake ulikubaliana nalo? Kwa nini hili usikubaliane nalo?
Nimekwambia hivi sikubaliani na hilo.
Lazima ukubaliane nalo, na hayo ndo maamuzi yangu. Hayo ni maamuzi yangu.
Nimekwambia hivi mimi sikubaliani na hilo.
Utakubaliana tu, hayo ndo maamuzi yangu shangazi.
Naona wewe unielewe. Hamna kwenda.
Hapana, niache. Hayo ndo maamuzi yangu, hamwezi mkaniingilia.
Wewe mtoto wewe.
Mimi nagombana na mamangu kisa Farishna. Fafu Farishna wenyewe anitaki sasa. Sasa hizi dada. Farishna mimi anitaki. Kwa nini mimi anitaki? Kwani kwa nini mimi anitaki? Kwa nini anikatae? Nina kasoro gani mimi? Shangazi! Hiyo kweli mimi sina kasoro yoyote, lakini upumbavu wangu. Shangazi! Upumbavu wangu ndio uliofanya nikataa. Ona sasa nilivyokuwa mjinga. Namuita mtu haitiki, hanielewi, hataki kuniitika. Kwa nini? Inaonyesha wazi mimi nilivyokuwa mpumbavu. Mimi ni mpumbavu kiasi gani? Eti dada, ina maana mimi nisikiwe? Eh? Au kaondoka huyo? Upumbavu wangu ndio unaonifanya siniitike, si ndio? Inaonyesha ni kesi.
Nitazame vizuri. Nitazame vizuri. Mimi ni nani yako?
Shangazi. Lakini shangazi, mimi kweli ni mjinga. Nimekupita hapa sijakuona. Kweli mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga kabisa. Shangazi, hakuna mwanaume mjinga kama mimi. Mimi ni mjinga. Yaani nafikia tu anagombana na mamangu kwa ajili ya Farishna. Au Farishna hanitaki. Eti hanitaki.
Huo ndo ukubwa shangazi yangu. Ili ukomae ni lazima upitie hayo unayoyapitia.
Yaani mtu nimekaa naye, nimepanga naye mambo mengi. Eh? Tumeongea vitu vingi. Leo hii anakuja ananiacha, alafu bila sababu. Yaani mtu ananiita. Mimi najua kabisa kwamba huku tunaenda kuongea vizuri kama tunavyojenga siku zote, lakini mwisho wa siku nafika kule nakuta ni ujinga mtupu. Anaongea upumbavu mtupu. Kwa nini wanawake mnakuwa na mazingira kama haya? Eh? Hebu tuambie, hivi kwa mfano Farish na mimi nimemkosea nini? Nimemkosea kitu gani? Shangazi, nawachukia sana wanawake. Nawachukia sana wanawake.
Sisi ndo wanawake.
Ulikuwa haujui kwamba sisi ndo wanawake? Sisi ndo wanawake, hatujawahi kutabirika. Nenda kaongea na mamako vizuri. Ila usisahau kuwa huyo mamako pia ni mwanamke. Vipi nawe unamchukia? Halafu siku nyingine shangazi, unavotoka nyumbani lazima unawe uso. Umenielewa mwanangu?
Mwanangu, tangia umetimiza umri wa miaka 12, mimi sijakanyaga wala kuingia katika chumba chako.
Kwa sababu una heshima na binti yako, ndio maana hujawahi kuingia kwenye chumba cha binti yako.
Asante mwanangu. Sasa mwanangu,
Bye baba.
kipenzi, wakati ungali mdogo nilikupa mtihani. Nilikununulia kuku nikakwambia umle na ummalize, alafu nikupe zawadi, lakini ulishindwa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa ulipofika katika umri huu, nataka nikupe surprise tena.
Surprise gani tena baba?
Na kununulia kuku mwingine tena mkubwa mkubwa zaidi kulingana na wewe mwenyewe ulivyokuwa mkubwa. Na nakutaka kuku huyo umle na ummalize. Na ukimla na kummaliza, mimi nitakupa zawadi.
Zawadi gani tena?
Mikorosho tena ekari 10 mwanangu.
Wow. Ila baba unajua kutunza kumbukumbu sana. Nakumbuka yule kuku alikuwa mkubwa. Kweli unanipenda binti yako babangu. Ila nasikitika kukuambia kwamba unakumbuka nimebakiza siku 8 tu za shughuli ya mazishi yangu. Mwisho wa kuishi kwa mwanamke ni siku 7. Kwa hiyo mimi naamini siku ya 8 itakuwa nimekufa. Mtafanya shughuli ya mazishi yangu.
Kwani mwanangu bado umesimamia katika msimamo wako? Mwanangu, hiyo haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane baba? Baba, ulitoa ombi kwangu, nikasimama upande wako. Kwa nini mimi nimetoa ombi kwako unalipinga, na wakati unasema unanipenda na unanijali?
Mwanangu kipenzi, tena kipenzi sana, nakuomba unisikilize. Kuna kijana mmoja mzuri, mwenye heshima, ana mambo yake mwenyewe ya kimaisha, anataka kukuoa. Mwanangu, nikuombe tena, nakuomba sana, achana na kisu.
Sitaki baba, niache, usinishike, niache. Ah, niache baba, acha nguo yangu baba, sitaki. Jamani baba ananibaka. Baba ananibaka. Jamani baba ananibaka huku.
Mwanangu, mimi naondoka basi. Haya, mimi naondoka.
Nakuonea sana huruma kwa sababu hauna familia, elewa? Hauna baba, hauna mama, hauna kaka. Mzee wako wa mwisho ndio yule ambaye tumemzika na ndio alokuachia hayo mashamba. Sasa basi, ili ubaki huru, lazima ukubaliane na sisi kila ambacho tunakihitaji, vinginevyo tunakuua.
Blaza, ina maana wewe ni katili kiasi hiki?
Na ndio maana uwaga mkishatujua tunawaua. Nakupenda sana. Na ndio maana anazungumza naye kirafiki. Sasa naomba uandike kama umetuzia yale mashamba. Hiyo ndio itakuwa sababu mojawapo ya wewe kukuacha huru na kuishi salama. Na hapo naongea mimi. Wangeongea wale wenyewe ingekuwa tayari ushakuua. Na kuonea huruma, chukua maamuzi haraka haraka.
Kaka, mashamba ya kwangu, ulisi wa kwangu, ameniachia baba. Mashamba haya ndio ambayo nategemea mimi katika maisha yangu. Unajua ukinipokonya mimi nitaishi vipi? Sina ndugu, sina hata nani. Sasa mbona mnafanyia hivi? Lakini hamniwekei hata huruma.
Huna ndugu na ndio maana tunakufanya haya. Ungekuwa na ndugu wala tusingekufanya. Na imani huo unaishi kama yatima hapa duniani. Uzima wako umesababishwa na yale mashamba. Kwa hiyo amua kubaki salama kwa kutoa mashamba, au tukuue tuyachukue kilazima, kwa sababu sisi hapa ndo makonta hapo. Hakuna kitu chochote ambacho kinatushinda. Yaani hakuna kitu chochote ambacho sisi kinatushinda. Umeelewa? Kwa hiyo relax. Fanya maamuzi.
Sawa kaka, nimekubali kuwauzia. Ili niokoe maisha yangu lazima nifanye hivi. Hebu niambie sasa, mtanipa bei gani yale mashamba yangu 19?
Mbavu wewe. Lakini sasa wewe, sisi tunanunuaga kwa shilingi bure. Haya, tunanunua kwa shilingi bure. Yaani sisi tuchukue pesa zetu eti tunanunua mashamba. Asi, wewe unachekesha sana. Unachekesha sana. Tunanunua kwa shilingi bure. Kwa shilingi bure. Hayo mashamba tunabadilishana na maisha yako. Naomba uzingatie hilo. Sasa sikiliza, ni bora uchukue maamuzi mapema kuliko kuja kufanya vitu ambavyo utakuja kusahau hata huko hela madukani ukienda. Sisi tunakuonea huruma, afu unaita upumbavu. Hivyo kwa sawa sawa wewe? Hayo mashamba na uhai wako kipi bora?
Oya.
Wa vipi mzee, mbona unaingia tu?
Kuna taarifa nimeipata mshikaji wangu.
Taarifa.
Shemeji Farishi na anataka kujiua. Yaani wewe ndugu yangu unashindwa ubunifu wa kumsaidia yule shemeji yangu. Alafu tutavikosa vitu vingi sana kwa yule mzee.
Wewe, naomba unisikilize kwa makini. Zingatia kile ambacho mimi nimekuelekeza. Nikirudi kwa mara nyingine hapa, utakuja kuona upande wangu wa pili.
Na wewe malizana na sisi chapu faster. La sivyo kitakachokukuta.
Kwa nini umechukua maamuzi haya alafu umeenda kumkataa?
Nimefanya maamuzi hayo kwa sababu baba yangu mimi namjua ni mkorofi sana. Singefanya hivyo angeweza kumzuru Kisu na kumharibia maisha yake. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu nilijua Kisu atanitafuta, na akinitafuta lazima atakutana na baba. Na baba yangu ni mkorofi, atamzuru. Kwa hiyo nimefanya hivi ili Kisu aanze maisha yake mapya.
Sasa kwa nini hutaki kula?
Nataka nife kwa njaa.
Unachekesha. Unataka kufa?
Ndiyo, nataka kufa.
Eh?
Eh.
Uko serious?
Serious, nataka kufa.
Kwa hiyo unataka kufa kabisa?
Ndiyo, nataka kufa.
Kwa hiyo unataka kukua mapenzi?
Hapana. Nitakufa kwa sababu ya njaa na sio mapenzi.
Hapana, we mapenzi ndio nataka kukuua.
Hapana, njaa ndio itakayeniua, sio mapenzi.
Sasa subiri nikwambie. Kaa na njaa, usile, kufa.
Nitakufa.
Si unanijua? Siku ya msiba wako hapa nikwambie nitakuja na ngoma, mziki. Nitakuja nicheze, ni fly nile.
Itakuwa vizuri sana rafiki yangu. Tena nitafurahi huko niliko huko. Nitafurahi sana.
Wewe.
Uje.
Kujisha wewe tu. Sio kwamba yani naongea hapa masiala. Naongea hadi moyoni. Kula.
Tena uje na komanga kabisa.
Wewe kula.
Siwezi kula. Nitakufa.
Kwa hiyo mapenzi yanataka kukuua.
Nimekuambia sio mapenzi. Njaa ndio itakayeniua na sio mapenzi.
Sina neno. Wewe baki unakufa. Ila mimi kula siachi. Hata kama akaja nani anishukia hapo eti mapenzi mapenzi, mimi nakula.
Sawa bwana. Basi bora uondoke.
Kwa unanifukuza.
Hapana, sikufukuzi.
Ila
Nenda kajiandae kwa ajili ya mazishi yangu.
oh, nilisahau.
Nikafue baibui yangu. Si unajua siku ya msiba watu wanavaa nguo nyeusi.
Nenda kafue, yani kajiandae kabisa.
Usijali.
Hebu niangalie kwanza.
Una masiala sana.
Unajua kwa nini nimekuambia uniangalie? Hili ndio tabasamu langu la mwisho kuliona machoni pako.
Wewe. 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 Hivi unacheza na kufa?
Bwana we, mimi sichezi na kufa, ila nimeamua.
Ila
Niko serious.
Kwa unahisi watu wote waliokufa walikuwa wanapenda eti wanazungumzia kufa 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 kama hivyo unavyozungumzia wewe.
Ah, bwana we, mimi nimeamua mwenyewe na nimependa. Na ndio maana kifo changu nimekiandaa mimi mwenyewe. Sijataka niandalie mtu.
Kisu huyo.
Sio kisu.
Kisu.
Sio kisu.
Huyo ni kisu.
Hapana, ni njaa.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Nenda, manake ukiendelea kukaa utazidi kunionea huruma.
Haya, sawa. Baadaye.
Safari njema bwana, kumbuka tabasamu langu la mwisho.
Haya, hamna shida.
Wewe mama, wewe unatuharibia kila kitu. Tunafeli kila kitu sababu yako wewe mama. Sasa sikia, leo nimefika kukuonyesha adabu. Hivi wewe mama, sasa sikia.
Azam. Mbona subiri kwanza.
Six, niache Six.
Hebu tulia. Mbona kuwa na jaziba hivyo? Alafu huyu sawa na mama yako. Yaani huyu umri sasa hivi ushaenda. Sasa unavomkaripia hivyo
Huyu umri umeenda. Huyu hajazeeka. Stress za mapenzi tu zinazomfanya amezeeka mapema hivi.
ndo zinazofanya umfokee. Basi hebu relax kidogo. Mama, samani, hawa vijana wengine hawa kidogo wanakuwa bwana mambo yao kichwani.
Six, niache.
Kwa hiyo naomba tu uwavumilie kama walivyo.
Kwa nini unaongea naye kistaarabu? Ngoja kwanza nimchapie hapa hapa.
Subiri, subiri. Haina haja ya kupigizana makelele sana. Mamangu, naomba tutoke hapa. Hebu twende pale kidogo. Twende. Huyu Naisa yuko sawa.
Twende mama.
Taratibu mama. Pole pole. Ish. Pole.
Unampeleka kama bibi harusi. Oh, tondoke.
Azam, Azam.
Lala chini bibi.
Mdoto nakwambia.
Lala chini bibi. Unamhurumia ya nini? Tunafeli kila kitu kwa ajili huyu mama huyu.
Huyu ni mama lakini huyu ni mama. Mama. Pole sana. Hawa vijana wengine hawana hata maana. Mama, wasamee tu vijana wengine wa hovyo. Inawezekana hawajafunzwa kwa nyumbani kwao. Ila naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nafurahisha, lakini inabidi uzingatie kuwa wewe ndo mama ambaye umemfanya mwanao kukosa adabu. Umeelewa sijui? Kwa tumekuja kukupa onyo, mfundishe mwanao adabu. Kwa nini hujui kulea wewe mama? Uangalie wazee wenzio wamezaa vijana strong kama sisi. Tuna tabia njema, wastaarabu, wapole, maskini ya Mungu. Chi! We vipi? Uko kaa bulungutu afu unazaa vitu visivyoeleweka. Yaani wewe huna adabu na mwanao pia ana adabu. Basi jifunze kumfundisha adabu. Mwanao kwa nini angalii vitu kwa macho? Unajua akifa yule binti kule, mtawala nyama mzima mzima. Akifa Farishna, akifa nitakuwa nakata pua, sikio, mpaka vidole, vidole, vidole. Nitavitafuna. Nitavitafuna wakati vibichi. Ili ni onyo. Umeelewa? Vipi? Umeogopa? Pole mama, pole. Aya, kishundu juu. Wewe, kazi yako.